Asante, tumesalia ndani ya bandari ya jiji la Tanga, lakini leo tulikuwa na ziara fupi na Tanga Kwanza jogging, lakini tueleze safari hii imekuwaje aina yake? Karibu sana kiongozi, kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Mubarak Ramadhani Rajabu, ni mwenyekiti wa Tanga Kwanza Jogging and Sports Club. Kwa kweli leo tunao furaha kubwa sana. Tumefanya bonanza kubwa, lakini baada ya kufanya bonanza tukaona ndugu zetu kutoka nje ya mkoa wa Tanga na ndani ya mkoa wa Tanga waje watembelee bandari yetu ya Tanga, kwani tunaamini kwamba Tanga ndio lango kuu la uchumi Afrika Mashariki na Kati. Lakini hii yote hii ni kupitia bandari yetu ya Tanga kama inavyoonekana hapa. Bandari ni kubwa, maeneo makubwa, sehemu ya kuhifadhia mizigo iko mikubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana na wageni wetu wamefurahia sana kutembelea bandari yetu ya Tanga.
Asante, mmeweza kuwashirikisha wadau kutoka sehemu mbalimbali, labda ni sehemu gani na sehemu gani wadau wameweza kutokea?
Tunashukuru sana. Kuna ndugu zetu kutoka Mtwara kule nao wako hapa. Kuna wengine wametoka Morogoro kama ndugu zetu wa Mlimani wako hapa. Kuna ndugu zetu wanatoka Dodoma, lakini kule Dar es Salaam pia tujaacha. Tuna ndugu zetu pia kutoka Unguja, yaani Pemba, kule Zanzibari pia wako hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana, karibia Tanzania nzima tuna wawakilishi ambao wamekuja kutembelea bandari yetu hii ya Tanga.
Siku ya leo imeleta mafanikio gani kwenu nyinyi kwa Wanatanga?
Yaani tunafurahi sana, mafanikio ni makubwa sana. Kwanza klabu yetu imezidi kuongeza marafiki na kuongeza wanachama, lakini vile vile faida kubwa zaidi ni kuitangaza bandari yetu ya Tanga na kazi zinazofanyika ndani ya bandari hii ya Tanga. Kwa hiyo hawa wote waliokuja watakuwa ni mabalozi wazuri sana kuitangaza bandari yetu ya Tanga.
Je, nyinyi mtasonga mbele ama leo imeishia hapa?
Yaani hii ni mwisho, huu ni mwendelezo. Tanga Kwanza tunataka tuitangaze bandari yetu ya Tanga, kwani sasa hivi ndio bandari ambayo inafanya vizuri sana. Chilia mbali ya Dar es Salaam, Tanga inafuatia. Kwa hiyo tutaitangaza sana bandari yetu hii.
Mimi ni mkazi wa Morogoro.
Utofauti wa Morogoro na Tanga, kipi ambacho umeweza kuona utofauti wake?
Yaani utofauti wa Morogoro na Tanga, yaani tuseme utofauti wake kama hivi bahari na hali ya hewa kidogo nzuri, kuna kaupepo upepo fulani vicha kutoka baharini.
Umeenjoy na kipi baada ya kufika bandari ya Tanga?
Yaani kwanza nimeenjoy na mandhari ya bandari, sijawahi kufika bandari. Leo ndo mara yangu ya kwanza bismillah kukanyaga bandari. Kwa hiyo nimefurahi kuona mandhari ya bandari yako vizuri, kuona makontena na malighafi. Nashukuru.
Kwa maana toka uzaliwe ndiyo mara.
Toka nizaliwe ndo mara ya kwanza.
Neno lako kwa wakazi wa Morogoro wanaokutizama sasa hivi unawaambiaje sasa?
Yaani nasema hivi, wakazi wa Morogoro wafanye ule utalii, tuseme utalii wa nje. Waje watembelee bandari ya Tanga, waje waone mama jinsi alivyofanya. Unaona amerekebisha bandari imekuwa nzuri. Kwanza tunamshukuru mama yetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tunasema aendelee na moyo huu wa kuturekebishia miundombinu.
Leo mmeshiriki jogging ya Morogoro kasoro bahari ya Hindi na ya Tanga. Mmeionaje jogging ya siku ya leo?
Yaani jogging ya siku ya leo tumefurahi sana. Tumefurahi sana, tumekutana na marafiki wa kutoka Zanzibar, wa kutoka Kilwa, wa kutoka Dar es Salaam, wa kutoka Dodoma Kikuyu, wa kutoka Iringa. Yaani ni hivyo tu, tumefurahi sana, tumekutana na watu tofauti tofauti na tumejuana sasa, tumeshaanza kuunda urafiki.
Mtazamaji akufahamu jina lako, asiyekujua kujua zaidi.
Jina langu naitwa Anna Saidi Mrisho.
Kwa majina naitwa Chomba Seif, natokea Dar es Salaam, Mwembe Chai Fitness Club, nikiwa kama ni mwenyekiti msaidizi wa Zanta ambao natengeneza umoja wa vilabu vya Zanta Clubs tulioshiriki katika hili bonanza la Tanga Kwanza.
Asante, leo umewasili katika jiji la Tanga.
Ndio.
Kipi zaidi ambacho umeweza kukiona pengine kimekufurahisha?
Kitu pekee ambacho kimenifurahisha cha kwanza kabisa ni ukarimu na mapokezi tuliokutana na watu wa Tanga kwa wana michezo na ambao sio wana michezo. La pili ni hili swala la kuja kutembelea bandari ya Tanga. Ni kitu ambacho nilikuwa nikitamani pia kuja kuona, kwa sababu tulikuwa tunasikia kwamba bandari ya Tanga inatanuliwa, inaongezwa kina, na leo nimekuja nimejionea mwenyewe, kweli kazi ni nzuri.
Bandari ya Dar es Salaam na Tanga, utofauti wake labda ni upi?
Utofauti tunasema ni mizigo inavyokuwa inaingia. Kadri mizigo inavyoingia ndivyo huduma inaongezeka zaidi. Sasa kwa hapa, kwa kuwa wameongeza bandari, na imani mizigo itakapokuwa inakuwa na yenyewe itaongezeka. Hapo ndipo tutakapokuja kupata tofauti mara mbili yake, kwamba Tanga inakuwa, Dar es Salaam imeshakuwa, kwa sababu ina supply mzigo sehemu tofauti tofauti.
Asante. Moja ya kitu unachowapelekea wakazi wa Dar es Salaam kutoka Tanga ni kipi zaidi?
Watu wa Dar es Salaam nawaambia kwamba lililokuwa linafanywa na serikali ni uhalisia wa maisha yetu kwa sasa, kwamba bandari inatanuliwa au imetanuliwa, kwa huduma inapatikana. Wale ambao walikuwa wanapata mizigo, wanatoa mizigo kutoka Dar es Salaam pia wanaweza kutoa kupitia Tanga.
Kwa kumalizia vyema kabisa, unawaambiaje waandaji wa siku ya leo Tanga Kwanza?
Tanga Kwanza niwapongeze na niwaombee Mungu aweze kuwafanikisha zaidi, wapate utulivu, waweze kudumu katika misingi hii ya kijogging. Yani hii inatuonesha pia kwa serikali watu waangalie pia watu wa michezo, sababu mama kaweka nguvu kwenye michezo na michezo inatupa nafasi kama hivi. Kuna watu ndo mara yao ya kwanza kutembelea bandari, leo wamekuja wametembelea, wamejifunza pia yale ambayo waliokuwa wanayasikia leo wameyaona kwa macho. Kwa hiyo niwaombe watu wa Tanga na Tanga Kwanza wenyewe washikane ili wakuwe zaidi hapo walipo na ili walilofanya.